Azam FC wachezaji hususan kwa ujumla tumejipanga vizuri kuelekea kwenye mechi dhidi ya Simba. Tunawaheshimu Simba, ni wana kikosi kizuri, ni wana mwalimu mzuri, yani in short wana benchi la ufundi lililotimia. Tumetoka kupoteza Mbeya, hayo matokeo hayatufanyi tuingie tukiwa wanyonge katika mechi hii ya Simba. Tunaingia tukiwa tumenyanyua vichwa vyetu juu kupambania pointi tatu katika uwanja wetu wa nyumbani. Mimi sidhani kama kuna ugumu wote tunaokutana nao tukiwa nyumbani kwetu tukicheza na timu hizi kubwa. Ni mechi kama mechi zingine, lakini tempo yake inakuwa ni tempo ya juu, hususan kwa upande wa mashabiki. Simba na Yanga nimeona mashabiki wengi, na tukicheza nao mechi pale nyumbani kwetu waga uwanja ni unajaa sana, tofauti na mechi zingine. Kwa hiyo nakubidi mchezaji uwe na akili ya ziada, pia uwe mkomavu katika kuzicheza mechi hizo. Sisi kama wachezaji kuelekea katika michezo hii waga tunakaa, tunazungumza, tunatiana moyo katika hali ya kujenga, katika hali ya kumfanya mwenzio acheze vizuri. Na hususan ukiangalia kikosi chetu kina machanganyiko ya wachezaji wakubwa, it means senior player, na wachezaji wadogo wadogo. Ina maana wale wakubwa ni wanatumiaga muda wao mwingi kutuweka chini sisi watoto wadogo, yani katika ligi hii, kutuambia mambo tunatakiwa tufanye katika michezo mikubwa. Ina maana haitupi changamoto yoyote kucheza michezo hiyo mikubwa tukiwepo nyumbani. Kwa kesho tunaahidi mashabiki wa Azam FC na mashabiki wa mpira wa Tanzania waje kuangalia burudani, kwa maana mimi naamini utakuwa ni mchezo wa kifundi. Mwenye kufata maagizo na maelekezo katika uwanja wa mazoezi, mimi naamini atapata pointi tatu. Mimi ninavyojua toka nimefika, mechi ya Azam na Simba inakuwa ni mechi ngumu na sio mechi inayoelemea upande mmoja. Ukiangalia mwalimu ni ameongelea Mapinduzi, lakini hata ukiangalia mechi tuliocheza kwa Mkapa ya 2-1 tuliweza kushambuliana vizuri tu, lakini wao walikuwa ni wameshatuwai kwa hususani magoli walishatufunga mawili, tukarudisha moja, likabakia moja na mchezo ulikuwepo kwetu. Tukaenda Mapinduzi tukaonyesha mchezo mzuri, na kesho pia tunaahidi kuonyesha mchezo mzuri wenye kuleta pointi tatu katika dakika 90 zitakazoisha.
103.3 CFM.